Naam, nimeweza kusogezea ishara tano za kumjua mwanaume anayeliwa tigo muhogo upo ndani ya kitumbua. Inahusu wanawake wanaotamani kujua wenza wao. Kumbuka, mwanaume kudinisha sio kigezo cha kwamba haliwi tigo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna ishara tano ambazo unaweza ukaziona kwa mwanaume unapokuwa unafanya mapenzi, alafu ukajua kwamba huyu mwanaume anafanywa kinyume na maumbile, kwa sababu dunia sasa hivi wanaume wengi wanafanywa kinyume na maumbile. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kusimamisha kwa mwanaume uume sio kigezo cha kwamba yeye hana tatizo la kutuliwa kinyume na maumbile. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna ishara tano ambazo unaweza ukaziona kama utakuwa unafanya mapenzi, basi zinaashiria wazi kwamba huyo mwanaume analiwa tigo. Jambo la kwanza au ishara ya kwanza, kukwambia umweke kidole au vidole kwenye sehemu ya haja kubwa. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanywa kinyume na maumbile. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya mapenzi alafu mwanaume akakwambia kwamba umweke kidole au umweke kitu chochote katika sehemu ya haja kubwa, ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanywa kinyume na maumbile. Na pia jambo la pili au ishara nyingine ya kukwambia umnyonye sehemu ya haja kubwa huku ukiwa unaweka vidole au kitu chochote. Hii ishara ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanywa kinyume na maumbile. Kwa hiyo kama utaiona hii ishara unapokuwa unafanya mapenzi, fahamu kabisa kwamba mumeo au mpenzi wako anafanywa kinyume na maumbile. Na pia ishara nyingine, kulia kike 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 kwa mahaba huku akiwa anakatika kuliko hata wewe mwanamke. Fahamu hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanywa kinyume na maumbile, kwa sababu kwa kawaida mwanaume hawezi kukatika kama mwanamke. Kwa hiyo kama utaona mwanaume anakatika mauno alafu mwoko upo ndani ya kitumbua kuliko hata wewe mwanamke, fahamu kabisa kwamba hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanywa kinyume na maumbile. Na pia ishara nyingine, kutamani kufanyiwa mambo ya kike yale ambayo mwanamke anapokuwa anaandaliwa hufanyiwa, mfano kujilaza kama mwanamke ili apapase kuhema kike kike kwa mahaba. Kwa hiyo ni ishara mojawapo pia ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanywa kinyume na maumbile. Kama utakuwa utaiona hiyo ishara, mwanamume analala tu analia kike kike, yani analia kuliko hata wewe mwanamke. Kwa fahamu kabisa kwamba hiyo ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume analiwa tako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo. Na pia ishara nyingine, muhogo ukilala anakuambia niingize kidole kwenye haja kubwa itasimama, au kuongeza kasi anakuambia uingize kidole katika sehemu ya haja kubwa. Kama utaiona hii ishara ni kwamba fahamu kabisa kwamba huyo mwanaume anafanywa kinyume na maumbile. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ni ishara kadhaa ambazo kama utaziona mwanaume unafanya naye mapenzi, fahamu kabisa kwamba hizo ni ishara kadhaa ambazo zinaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ulionaye anafanywa kinyume na maumbile, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi kwa sasa hivi wengi wanafanywa kinyume na maumbile. Dunia sasa wanaume ni wachache sana ambao hawaliwi tigo. Hii inasababishwa na watu kutamani kuiga kila kitu na wengine uharibiwa na watu ambao wanaheshimika kwenye jamii. Kama we ni mwanamke una mtoto wa kiume, hakikisha unamchunga kuliko mtoto wa kike. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba wanaume wengi sasa hivi wanafanya kinyume na maumbile. Kwa hiyo hakikisha kama una mtoto wa kiume, wewe mwanamke mlee vizuri, usimwache kwamba aende kwa watu usi nini, kwa sababu asilimia kubwa wanaharibiwa na jamii inayowazunguka. Kama unahitaji kupata kitabu cha Safari na Nuru na Mahusiano, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000 na pia kama unahitaji kupata video za style za mapenzi na kupata ushauri, unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87, utapata mafunzo yote pamoja na video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika mahusiano au kwa wewe uliopo katika.